Nini watu wanashindwa kumlingana Bwana? Kwa sababu ya hatia ya dhambi tunazozifanya kwa makusudi. Mtu akishakuwa ni mdhambi, anatenda dhambi za makusudi, huwa inakuwa ni ngumu sana kumlingana Bwana kwenye kitu anachokitaka. Mwisho anaamua kuchukua njia za shortcut. Ndio unakuta wengine sasa wanaamua ku accelerate maisha yao, wanaingia sijui ngoja tu niendelee kubeti, nitashinda mkeka wa milioni ngapi, sijui nitafanya hivi. Ile ni njia kwamba moyo una hatia, kwa sababu kila siku namkosea Bwana, alafu simuombi msamaha, alafu namkosea kwa makusudi huku najua. Kwa hiyo tunashindwa kumlingana Bwana, tunashindwa kumlingana Bwana kwa sababu tuna dhambi za mara kwa mara, tena tunafanya kwa makusudi. Mungu sio kwamba hampokei mwenye dhambi, lakini dhambi zinaweza zikatengeneza barrier, zinaweza zikajenga ukuta wako wewe ushindwe kumfikia Mungu kiurahisi. Ni muhimu sana kuacha dhambi, yaani sio tu kwa sababu Mungu hampendi mwenye dhambi. Mungu anampenda mwenye dhambi, lakini kwa nini ni muhimu kuacha dhambi? Ili isijenge ukuta, uwe huru kumsemesha. Unapokuwa unasoma shuleni, kufanya makosa sio issue, lakini makosa yalikuwa yana uweza wa kukufanya uogope kwenda administration kila wakati. Ndivyo ilivyo unapotenda dhambi, sio kwamba mwalimu hampendi mwenye makosa, no, sio kwamba Mungu hampendi mwenye dhambi, hapana. Lakini kikawaida dhambi zinakuwekea ukuta, we mwenyewe unakuwa unaogopa kumfikia yeye. Hata kama Mungu anakutafuta kiasi gani, utajikuta wewe ndio unajificha.